هل لك سر عند الله؟
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. أما بعد, jana tulizungumzia umuhimu wa watu kuheshimu wenye vyeo ama viongozi, na tukasema kuwa pia tutazungumzia kuhusu vipi viongozi wanafaa kujiweka ama vipi viongozi wanafaa kuwatumikia watu. Yaqulu Allah fi al-Qur'an al-Karim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmil akhir wa dhakara Allahu kathira. Allah akwambia katika Qur'an, hakika yenu nyinyi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam mumepata mfano mwema. Ni mfano kwa kila mtu, mfano kwa aliye katika uongozi na asokuwa katika uongozi. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfano? Kwa sababu yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuambia, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika yeye ametumilizwa kutimiza tabia njema. Kwa hivyo yatosha kuwa yeye ni mfano mzuri kwetu sisi. Na katika sifa ambazo masahaba walikuwa kimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizo ndio sifa za uongozi. Kana nabii sallallahu alaihi wasallam ahsanun nas wa ashja'un nas, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mbora wa watu na alikuwa shujaa wa watu. Kama mashujaa alikuwa hakuna shujaa kushinda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mfano wetu ni mfano kutoka kwa Nabii sallallahu alaihi wasallam. Na tukiwa tunataka kuwajua viongozi wa kisawasawa wakati wa balaa, wakati wa shida, ndio utajua yupi ni kiongozi na yupi si kiongozi. Utajua kwa mifano wanaonesha wale ambao wamejitokeza na wale ambao wako na watu, wale ambao wanafanya kazi kuliko kuzungumza, kuliko kutukana, kuliko kutoa mifano tu, bali hawaonekani wao wakitenda. Uongozi ni utendakazi. Hawa viongozi katika balaa ni wenye kujitokeza na wenye kujihatarisha na wenye kunufaisha watu. Ndio maana wakati kama huu tukawa tuwaita hawa ni frontliners, madaktari, watu ambao wamejitokeza na kunufaisha umma na kuhatarisha maisha yao. Kuwa kiongozi, jua ni kuumia zaidi, ni kupatikana zaidi, ni uwe mwenye kuvumilia na kuhisi balaa zote za watu zaidi. Wewe ndo uwe mwenye kujitolea zaidi. Na mfano ni wakati wa Sayyidina Umar kulitokea taun ambayo yaitwa Amwas. Hii taun iliwaua masahaba na matabi'in maelfu kwa maelfu. Na Sayyidina Umar alikuwa Madina, alikuwa yataka kwenda kuingia Syria, na Syria ndio kulikuwa kumeathirika zaidi. Basi Sayyidina Umar akazuiliwa kuingia Syria kwa sababu ya hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa usiingie palipo na taun na ambaye yuko ndani asitoke, ili kuzuia maambukizi yasienee. Mfano mwingine ni Abdullah bin Ubaidillah. Abdullah bin Ubaidillah yeye alikuwa yuko ndani ya Syria. Sayyidina Umar akamtaka atoke kwa sababu Sayyidina Umar alikuwa ni rafiki yake akimpenda sana Sayyidina Abdullah bin Ubaidillah, lakini hakukubali ombi hilo. Akasema madamu yeye yuko pale hawezi kuwata jeshi lake lipigane vita hivi wakati yeye asalimike na magonjwa kama haya. Akafa shahid kwa maradhi kama haya Abdullah bin Ubaidillah. Enyi viongozi, kujueni kuwa uongozi ni amana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihi, nyote ni wachungaji na nyote mtaulizwa katika huo uchungaji wenu. Jua kuwa kiongozi ni kuwa na uadilifu, na kiongozi mwadilifu ni yule ambaye atakuwa katika kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la dhill, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Jua wewe kiongozi kuwa utaulizwa kwa kila kitu unachokifanya. Thumma latusaluna yawma idhin 'anil na'im. Sayyidina Abubakar Mtume alimwambia utaulizwa kwa hiyo tama la maji baridi unayokunywa tutaulizwa. Kwa hivyo wewe kiongozi, jua utaulizwa kwa ile neema Mwenyezi Mungu alokupa uongozi. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mwenye kufanya jambo jema dogo tu atauona mfano wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwenye kufanya shari hata kama ni dogo aina gani ataiona siku hiyo yaumul qiyama. Kwa hivyo hii ni accountability Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatufundisha. Najueni ewe vijana na viongozi katika mujtamaa kama huo ambapo kila mtu yuwapigania, yuwapenda na yuwataka uongozi, basi jueni kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ashasema tilka ad-darul akhiratu naj'aluha lilladhina la yuriduna 'uluwan fil ardh la yuriduna 'uluwan fil ardh wala fasadan wal 'aqibatu lilmuttaqin.
Kwamba Allah kwamba haya makazi ya akhera tumewafanyia wale wasiotaka kujitukuza duniani wala kutaka ufisadi, na mwisho mwema ni wa wacha Mungu. Uongozi hapa mara nyingi huja na ufisadi, si kwa viongozi wote ni wafisadi, lakini mara nyingi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amewajengea wale wenye kuacha uongozi na wale ambao hawataki, wenye kutotaka ukubwa duniani wala kutotaka ufisadi. Kubwa zaidi, kama kiongozi uwe ni mwenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, uwe mkweli na mwenye kufanikiwa. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humfungulia mambo yake. Wakati kama huu wa shida, kiongozi ni yule ambaye amejipanga. Ukishajipanga kisha ndo utawakkal ala Allah. Na mfano wake ni mfano wa Amr bin al-As. Huyu sahaba alijipanga vizuri sana, haswa katika wakati kama huu wa tauni ya Amwas. Yeye ndo aliwapeleka majangwani na majabalini ili kuzuia maambukizi ya maradhi. Yeye ndo alijipanga akaiteka Egypt ikawa katika dola ya Kiislamu. Kwa hivyo kiongozi ni kujipanga na kusoma, ujifundishe baada ya majanga, ujifundishe kutoka kwa mifano ya viongozi wengine. Muhammad Farrakhan akwambia ukiona wanaume wakianguka usicheke, jifundishe. Wa bihadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يكبر قدرك عند الله. هل لك سر عند الله؟
A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.